This is Agenda TV, sauti ya mwananchi.
Karo.
Nikubaya, nikubaya, nikubaya.
Record nayo.
Bado bakobere yao. Beno. Leta juu. Babo ni itano. Auyi. Auye ayoko na nyanse wakwe.
Sasa bandu bakora kipindi hiyo ndekana.
Hello.
Juu kidogo ndio tulitoa, lakini wale walikuwa chini hatuwezi jua ni namba ngapi watu walikuwa chini.
Alafu kuna kitu kimoja ndio huwa anasema kwa kila shimo. Huwa nataka register ya watu wenye wanafanya juu na wenye wanafanya chini. Ukiwa na that register. Majina naitwa Timothy Mkoshi, nikiwa mwenyekiti wa vyama za Gold Mining Kakamega County. Watu 8 wako Shibwe Hospital walitolewa, wako hospitali. Mtu mmoja ako Msoli Hospital na watu 5 wameaga. Sasa chenye tunafanya tu, kesho tunataka watu waingie kwa shimo wa confirm kama kungali na more people, alafu ndio tuwe na ripoti kamili.
Mpaka sasa hivi hakuna ile ambulance ambayo imefika hapa kutoka county assembly. Hakuna ambulance ambayo imefika hapa kutoka county government. Vile vitu mimi nimeona hapa ni magari ya polisi, na magari ya polisi vile tunavyojua kazi yao ni kubeba maiti ikipeleka kule. Kwa hivyo tunataka proper rescue program hapa. Ikiwa tunaambiwa vijana wetu wangali wako pale chini, hatuwezi kuwa tunasema ya kwamba kuna vijana sijui wangapi wako pale chini watakuja kuangaliwa kesho. We want a rescue saa hii ambayo tunataka governor afike hapa leo sasa hivi.
Pavon Ramsey. Sasa bana, haya jamaa nimeitwa mimi nafanya hapo hivi hapo hapo kwa iso hapo. Nimeitwa tu eti shimo inaangukia watu. Kuingia napata by the way, shimo ndio inaporomoka. Napata ba jamaa wengine wana bado wako uhai, wengine wana shimo bado inafinya. Tunawasaidia wengine bado wanalia huko eti oh, maji inanimaliza. Unaenda kusaidiwa maji kumaliza mwenzako ndio anakufa. Jamaa mtusaidie. Tusaidie juu. Hilo shimo limekatika juu likakuta jamaa chini likawafunika.
Jared Lutenyo amevunjika mguu, akavunjika mbavu, ameenda kwenye hospitali. Na rekodi ya watu wenye waliingia kwa shimo asubuhi haijachukuliwa. Tulikuwa tunataka, we just wanted to find out tomorrow, tujue ni watu wangapi walikuwa wameingia kwa shimo.
Jina langu mimi naitwa Andrew Shiveka, Lipanga naibu chief Mukongolo sublocation within Kakamega South Sub County. Leo tunasikitika sana kwa janga ambalo limetupata. Ya kwanza, vijana wetu wenye wanafanya kazi katika mine, gold mining hapo Bushangala Shipalo walipatwa na msiba mbaya sana ambayo imetuumiza sana sisi kama wananchi wenye tunakaa hapa. Tumetoa watu watano ambao wamekufa kwa kusaidiwa na wananchi na viongozi wengine nyumba 10. Tumetoa watu watano tumepeleka katika mochari ya Kakamega Referral Hospital.